Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani mnatufuatilia kupitia Faidika na Mawaidha. Leo alhamdulillahi rabbil alamin, tumetembelea katika kisiwa cha Zanzibar na kama kawaida tupo na shekhe wetu, Allah mtukufu amhifadhi na amjalie umri ambao wenye baraka katika maisha haya ya dunia na amjalie miongoni mwa wale ambao wamefaulu fi dunya wal akhirah.
Amin.
Naam, shekhe wangu, tunaendelea na kipindi cha fatwa ya leo na suali letu la leo la kwanza ni upi umuhimu wa kutoa sadaka kwa watoto yatima?
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab, inna al-infaqa ala al-yatimi amrun wajibun shar'i. Jambo la kutoa sadaka au kuwasaidia yatima ni jambo la wajibu kisheria. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewazingatia wale ambao hawatekelezi haki za yatima au hawawasaidii yatima wala hawafanyii ihsani, kwamba hao ni sawasawa na wale ambao wanakanusha siku ya malipo. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maun, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, kwamba je, umemjua yule ambaye anakadhibisha na kukanusha na kukataa siku ya malipo? Basi huyo, yani katika alama za kumjua mtu wa aina hiyo ni yule ambaye yad'u liyatim, anamtenza nguvu yatima, anamtesa yatima. Wa man'u haqqi liyatimi min al-ithm, na kuzuia haki za yatima ni katika dhambi. Na ndio maana umuhimu huo akaubainisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema kutaja malipo ya mwenye kulea yatima na kumhifadhi na kumlipa au na kumpa yale ambayo atamfanya maisha yake yaende vizuri. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatimi fil jannati kahataini, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mwenye kusaidia yatima, mwenye kulea yatima watakuwa katika pepo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vidole viwili vilivyo, kwa maana watakuwa karibu katika makazi yao katika pepo. Kwa hivyo umuhimu ni mkubwa sana na fadhila ni kubwa mno na dhambi ni kubwa mno pia kwa yule ambaye atakuwa hatekelezi haki za yatima. Na ziko aya nyingi ndani ya Qur'an zimeelezea masuala ya haki za yatima. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, mpaka taja kwamba wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa atul yatama amwalahum. Katika surati Nisa pia zimetajwa aya kwamba wapeni mayatima, yani haki zao, mali zao ambazo zilikuwa zinasimamiwa na watu ambao wanawalea. Kwa hivyo umuhimu ni mkubwa sana, lakini pia lazima watu wasomeshwe fiqh ya kumjua yatima na fiqh ya kumjua masikini ni nani, sababu si kila yatima ana haki ya kusaidiwa pesa au msaada wa kawaida. Anza kwa yatima tajiri, wamefariki wazee wake, baba yake kafariki, kamwacha na mali, kwa hivyo huyo ni tajiri, si masikini. Kwa hivyo si kila yatima anastahili kupewa mali. Kuna yatima anastahili kutoa zaka kwa kuwa mali anayo, akasaidia wengine ambao ni mafakiri masikini. Kwa hivyo kuna haja pia ya kuelimisha watu jinsi ya kufahamu yupi yatima na yupi fakiri, yupi masikini, ili kuepusha kutoa kuwapa wale ambao walikuwa wanastahiki wao kutoa kuwapa wengine. Wallahu ta'ala alam.
Naam, katika kumalizia, kuna wale ambao wamepata baraka ya kukaa na watoto yatima katika majumba yao, lakini kutokana na ile status ya uyatima wamekuwa wakiwanyanyasa na wakiwafanyia mambo ambayo hayafai kwa mtoto kufanyiwa, na suala hili limekaaje kisheria?
Naam. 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 Swala hili la kuwatesa yatima ni katika madhambi makubwa, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya mbalimbali swala la yatima na akaamrisha kufanya wema kwa kila mmoja, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, kwa sababu yeye amezaliwa pia yatima, lakini juu ya hayo kwamba walikuwa wale wazee wake ambao ami zake, japo kuwa si Waislamu, walikuwa wakiishi naye kwa wema na wakimpa nguvu na sapoti katika au msaada katika mambo mbalimbali, ili kuweza kutangaza hata hiyo da'wa na kumlinda dhidi ya maadui. Kwa hivyo haki za yatima ni muhimu sana kuangaliwa na kila mmoja, si kwa taasisi maalum tu, bali kwa kila mmoja, ikiwa kwa nyumbani, ikiwa yatima yule pengine analelewa na watu wa karibu katika familia, basi yote ni lazima kutazamwa haki hizo. Na bila shaka kuna umuhimu pia mkubwa sana wa kuweza kupitia vizuri na kuweka mifumo au nidhamu za kuweza kuwa na orodha za yatima katika kila nchi. Ziko nchi zinafanya hivi. Ni muhimu sana kuweza kujua tuna yatima wangapi katika mji au katika wilaya au katika mkoa, kisha yatima wangapi katika hao ni masikini.
Maana kuna sifa mbili za kuwa yatima kisha masikini. Na yatima wangapi wameachiwa na wazazi wao mali, kisha nani wasimamizi wao? Sababu pia kuna jambo la dhambi nyingine linafanyika vile vile kwamba kuna wasimamizi wa mali za yatima wanakula mali za yatima bila ya haki. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale wanakula mali za yatima kwa dhulma, basi hao si vinginevyo wanakula kwa hakika katika matumbo yao moto na wataingia moto pia uwakao. Kwa hivyo kuna haki ya kuchunga haki za yatima katika kila jambo, hata kuwapa kazi ngumu pia, wasipewe kazi ngumu, wapewe kazi inalingana na umri wao, tena kwa nia za kuwa ni malezi kwao, sio kwa nia kwamba tunawafanyisha hizi kazi ndio malipo ya sisi kuwalisha. Hiyo ni sehemu katika malezi, si sehemu katika kutafuta kujirejeshea faida au malipo au ndio badala ya kulipa kitu fulani katika malipo ambayo ungestahili kupewa. Wallahu ta'ala.